Sasa teacher, watu wanazungumza mtu mmoja anaitwa Jitu la miraba minne. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba. Yaani unaona ni combination ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, unampata mtu mmoja anaitwa Ateba. Mashine ya mabao. Na jana ameanza rasmi shughuli.
Kwanza
Mwalimu siku moja moja unasifia.
ngoja kwanza.
Mwalimu siku moja moja unasifia vitu.
Baraka. Of course hapa lazima tuzungumze ukweli. Goli la jana umeliona au kuliona?
Milioni.
Ateba yuko peke yake au yuko na mtu pembeni?
Mwalimu bwana unahoji
Sikiliza brother. Kwanza goli lenyewe. Kayoko aliamua kuwapendelea Simba. Kwanza goli lenyewe kwa ni offside, jambo la kwanza. Jambo la pili, amefunga yuko peke yake. Jobe kaangalia mechi ya Tabora United pamoja na Simba msimu uliopita. Kaangalia goli la Jobe ambaye anapiga kwa kichwa. Jobe kwa funga magoli magumu kuliko ambaye amefunga Ateba. Na Baraka nimekwambia umeangalia ile mechi? Kuna simu hapa mimi nani kuonesha ile goli.
Nilikuwa kwenye uwanjani kabisa hivi.
She, nenda kwa ile goli hata wewe mwanako wewe nanu Baraka anafunga ile goli. Ndio maana mtu mwenyekiti mama hawezi kusema ile ni goli. Kwanza goli kwa clear offside na goli ambao ni jepesi duniani, mtu yoyote hata ambaye hajacheza mpira anafunga ile goli. Ndio maana nimekuambia ile goli kwa una disturbance gani yoyote? Yaani yuko mwenyewe, anafunga mwenyewe, unasema ni goli gumu. Ndio maana nikakwambia kwa huyu striker kwa jinsi alivyocheza jana Ateba. Jana kuna vitu vitatu kwanza Baraka lazima uvielewe. Jana vitu vitatu vya kwanza vya msingi. Ateba hawezi kumweka benchi Valentina Mashaka. Hawezi kumweka benchi Valentina Mashaka. Jana kwa kuna mechi ya majaribio tumeona. Kwanza ana mikimbio, hawezi kuficha mali na hawezi ana ile physical kwa sababu tumeona zile bato, tunaona muda wote anadondoka chini. Kwa kikosi cha Simba, kwa jinsi ya Fadlu anavyocheza, yeye anaamini washambuliaji wa mbele ni lazima wawe nini? Na kasi. Ateba hana kasi.
Ana mbio.
Hana mbio. Kama hana mbio manake direct moja kwa moja hatapata nafasi. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kama huna mbio lazima uwe na silaha nyingine ya kusaidia. Silaha nyingine manake ni nini? Kama mali kija uifiche, wenzako wana kama anatengeneza nafasi, uwape hizo nafasi. Hizo anashindwa kufanya. Katika mipira sita ambayo kutana nayo, mipira minne yote amenyang'anywa kwa mguuni kwake. Mmoja amedondoka, mmoja akaenda kumkanyaga mpaka mkono, kama umeona ile mechi. Yeye alipata nafasi ni moja tu akapata ile goli. Tena goli lenyewe ni offside. Kwa sababu Ibenge baada ya mechi amehojiwa, amesema Kayoko amewapa kadi nyekundu na ile goli ni offside. Sio mimi. Kocha amezungumza Baraka.
Ndio, haina shida.
Pole mdogo wangu, pole mdogo wangu.
Ndio kazi zetu hizo.
Si unaelewa? Sio mimi, ni kocha amezungumza. Wewe unataka uniambie Simba hii ambayo imecheza. Wale jamaa kama unajua Al Hilal ya Sudan wana miaka mitatu hawajacheza ligi. Waliomba katika ligi ya Tanzania wacheze katika ligi yetu, ushasahau?
Ikashindikana.
Ikashindikana. Vile vile ambao Ibenge amezungumza, wachezaji saba wa kikosi chake cha kwanza wameitwa national team. Kwa tafsiri Simba wamecheza na kikosi cha pili. Hem, jenga picha. Timu miaka mitatu haijacheza ligi, timu imecheza na kikosi cha pili, alafu timu imepewa kadi nyekundu, Simba wanapata sare. Tafsiri la haraka ni nini?
Na Simba nao kuna wachezaji ambao wameenda timu ya taifa.
Sasa she, niambie sasa. Huyo unasema ameenda timu ya taifa Ali Salim. Si ndio? Simba alikuwa anacheza, anaanza. Ali Salim Simba alikuwa anaanza. Tunaanza kwa goalkeeper hii tujue kama ameondoka ni alikuwa ni mchango bora kuliko yani hii alivyoondoka tujue kama mchango wake ni bora.
Ngao jamii alicheza.
Brother, Ngao Jamii hajacheza brother, Ngao Jamii sikapigwa kama na Yanga nusu finali au shasahau.
Ngao jamii. Mechi ya Coast.
Brother, tunazungumza mechi ya maamuzi sema kosi ile bonanza brother, ule mbona uko serious Baraka?
Ndio.
Tunazungumza ligi kuu, sasa amecheza Kamara ndio kipa namba 1. Tunazungumza maondoka Ali Salim ambaye kwa chezi Simba na hata national team hawezi kwenda kucheza. Amekuwa Kamara ameondoka, si ndio? Kamara ngao jamii tumeona ubora wake, lakini Kamara kuweka daraja moja na Aishi Manula, Manula ni bora kuliko Kamara. Hiyo haina mjadala. Experience na exposure, Manula ni bora kuliko Kamara. Hiyo inajulikana. Lakini tunazungumza hao ambao wameondoka. Niambie nyingine ameondoka nani? Ambao tuseme hao ndio tegemeo ndani ya Simba wameondoka.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein, haya Mohamed Hussein kwa Msindo atacheza au kwa Kibabage atacheza. Wapo national team. Tunazungumza ule ubora brother.
Barua ndo ameingia mechi za juzi, unasema yani Simba tegemeo lao yote wachezaji wote wa masajili ndo Barua ndo mchezaji bora. Kwa sababu ameondoka Shabalala, ameondoka na Barua. Hadi nani ambao ni bora? Hao ndo wameondoka ndio bora ndani ya Simba, ambao Simba inashindwa kupata matokeo mazuri mbele ya Al Hilal ya Sudan. Mimi nazungumza wachezaji 7 wameondoka. Wameenda national team ya Sudan. Si unanielewa brother? Achana hivyo. Kwa tafsiri haraka haraka ili Simba wapate sare, ni timu pinzani wapewe kadi nyekundu wa 9 uwanjani ndio wanapata sare.
Lakini mwalimu, nyinyi kucheza nao nyewe.
Subiri kwanza, subiri basi, subiri, relax, relax Baraka. Ili Simba wawe bora, ni timu zingine wanyimwe vibali vya wachezaji kucheza ndio washinde. Kwa sababu timu ambao kwa na vibali walicheza nao walipata matokeo. Yanga Sports Club hakuwa na vibali wakapata matokeo. Kwa tafsiri ya Simba ili waonekane wako vizuri, ni timu ikose vibali wapate ushindi. Au wapate sare, ni timu wapewe kadi nyekundu ndio wapate sare. Tafsiri yake ni nini? Hapa tutazungumza football. Tafsiri yake ni nini? Jana mechi ya Simba ndio imeonyesha udhaifu wao. Katika mechi ya jana wakiwa pungufu, Al Hilal ya Sudan wametengeneza nafasi 4 za magoli. Kama uliangalia kwa mpira, ile nafasi ya mwisho aenda kufunga goli. Yule jamaa akajidondosha tu mwenyewe. Alikuwa atia goli la pili. Hata ile ya Manula ambaye Kapombe anamtolea pasi beki, jamaa ana cave Manula anaenda kuokoa. Au kuona ile? Hiyo kwa goli. Na ile Manula 1v1 anaenda jamaa anashambulia Manula ana punch. Ndio. Wewe niambie Simba imekuwa bora, imetengeneza nafasi gani jana? Hiyo ionekane ni bora.
Mwalimu, nyinyi mlicheza nao Al Hilal
Wewe Baraka, sikia haujajibu swali Baraka. Hii swali jepesi. Wewe hapa upo sio mwandishi. Wewe hapa tutafanya kama mjadala. Yaani wewe unatakiwa wewe kama mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba. Wewe unatakiwa unibane mimi. Mimi nimekupa swali jepesi.
Sio cheo changu. Wewe nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mlicheza nao wale mkashindwa kupata ushindi nyumbani.
Sikia sasa swali.
Mechi tena ya kimashindano kwa Mkapa, mna Fisto Kalala Mayele, mkaondoka na sare ya 1-1.
Simba basi.
Leo hii mbona unawashupalia Simba wakati wenyewe mlishi mfupa ambao wenyewe mliushindwa?
Relax Baraka, Baraka. Baraka, Baraka. Baraka, Baraka. Nimekwambia relax kwa sababu gani? Tunataka tualishe watu ambao kitu kilichokuwa bora. Mimi nakupa swali jepesi. Wewe ulikuwepo uwanjani. Sisi wengine tulikuwepo kwenye TV. Wewe tuambie watazamaji, Simba bwana kwa nafasi imetengenezwa ya wazi, clear chance imekosekana. Hii tujue kama Simba ikopo ni bora. Sasa wewe Baraka unashinda hata kunibana katika hilo. Uniambie bwana kuna tena kuna nafasi hiyo alipata. Mimi nikwambie nafasi gani? Hiyo ni changamoto, sio katika mechi tu ya Al Hilal na Sudan. Hiyo ni changamoto katika mechi zote. Hii Simba itengeneze nafasi. Na mimi nikasema kama jana uliona Baraka, mimi nimeamini mechi ya jana ni kiashiria tosha cha ushirikina na uchawi katika klabu yao. Kwa sababu jana tumeona kwa mara ya kwanza, kwa sababu jana ndio jana, kwa sababu kwa wanajiandaa ile si mechi ya kimataifa, wanajaribisha imani zao za kishirikina katika mechi za kimataifa. Kwa mfano jana tumeona gari imetoka ITV la Simba mpaka Mwenge kinyumenyume. Hiyo walishafanya mechi na Raja Casablanca. Au sasa wewe? Na jana gari mudi kinyumenyume. Kwa jana walikuwa wanajaribisha imani zao za kishirikina. Kama kuna mechi ya kirafiki wanajaribu imani za kishirikina, hii timu haiwezi kuwa bora. Ndio maana nakwambia Baraka, huyu uniambie ubora wao umeona wapi? Ukaniambia wachezaji wameitwa national team. Swali lingine Baraka, ukaja kuegemea kuna kichaka ukasema au ulikutana nao. Swali jepesi brother, tumekutana.
Ukawashindwa. Wakakutoa kwenye klabu bingwa ukaenda shirikisho. Ukiwa una Fisto Kalala Mayele kwa Mkapa ukashindwa kupata ushindi. Leo hii mwalimu ndo wa kwanza kuwashupalia Simba.
Kwanza umeweza swali zuri. Kipindi kile jamaa wanacheza ligi.
Sababu zinaanza sababu.
So sababu hizi ni ushahidi wa kisayansi, kwa sababu mimi nikisema anakuwa anacheza ligi.
Mlishindwa mkuwashindwa.
Ngoja kwanza, hao walikuwa wanacheza ligi ya Sudan. Hao walikuwa wametoka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Visingizio.
Msimu huu ambao nazungumza miaka mitatu nyuma. Si unanielewa?
Visingizio mwalimu.
Wao walipata ushindi katika Benjamin Mkapa. Lakini katika staili ambayo kikosi ambako wanatengeneza kikosi kile ndio.